Ni katika viunga vya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Balozi Profesa Costa Ricky Mahalu anakutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa serikali ya wanafunzi SAUTSO sambamba na wawakilishi wa madarasa na nyumba za kulala. Katika kongamano hilo, Profesa Mahalu aliambatana na viongozi mbalimbali wa chuo hicho akiwemo naibu makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Hosea Rwegoshora, mlezi wa kiimani chuoni hapo Father Charles Bundo, mdhibiti fedha Daktari Andres Nigusie, Dr. Samuel Mseti, msimamizi wa shahada za awali na shahada za kwanza, mlezi wa wanafunzi chuoni hapo Liberatus Ndege Ulaya. Wengine ni afisa udahili chuoni hapo Bi Anna Chambo, afisa wa mitihani Jeni Hodari, pamoja na mhadhiri Daktari Dietrich Kaijana Ngoma. Kongamano hili likiwa na dhima la kutoa msimamo wa chuo kupinga vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Mada kuu ikiwa ni kuacha kukumbatia utamaduni wa laana. Balozi Profesa Costa Ricky Mahalu anafungua kongamano hili kwa kusema haya.
Technology, it is spreading like wildfire. Tunalisikia wakati mwingine tuliona, lakini tunalisikia wakati mwingine tunatisha, lakini tunalisikia. This is something that is related to LGBTQ. In fact, the Q, the word Q, which means queer. In my understanding of things, the word queer has never been positive at all. It is indicating in a certain element of immorality, weakness, or somebody who fails to do something in a perfect way, which is supposed to be the correct path. Kwa hiyo, when you have an organization that is termed as LGBT queer, you have to be very, very careful indeed. Our meeting today is simply a matter of giving ourselves precautions, in the sense that there is this wave which is coming from Western countries expressing their decadence in society is likely to affect us in one way or the other. And this is homosexuality, lesbianism, au kwa Kiswahili ushoga. Hili ni tishio kwetu. Kama watu tunamjali Mwenyezi Mungu, kama watu tunajali mila zetu, na kama watu tunaishi katika jamii ambayo lazima jamii tuwe katika uprightness. Nyinyi ni wasomi, nyinyi ni viongozi wa kesho. Tanzania ni yenu, uongozi mwanza hapa hapa. Sasa tuwe aware of what is taking place in other countries. Tuwe aware, and we should be in a position to say no to anything that goes against our religious beliefs, that goes against our Africanism, in the sense that we have traditional values of Africa. If something comes that challenges us, we should be in a position to say no to it. We should try to look this new wave that is coming on the basis of our social ethics knowledge, which we believe in, which we employ in our day-to-day activities. We should be in a position to look at the whole thing and question it from a critical point of view. First being people who fear God. Second being Africans who to some extent observe, follow our African tradition. Are these practices normal? Even animals which were also created by God, do not do what Western countries promoting their decadence globally are doing. It is not natural for a man to have affairs with another man and in fact go to the extent of trying to seek for marriage. It is not fair for a woman Looking or seeking the hand of another woman and conclude a marriage contract. You have never been in such a society, but there is a threat that if you are not using your social ethics and you are not using your critical thinking, we might be influenced by the agents of destruction of the human race. Hili mliangalie, ni tishio. Sisemi kwamba lipo hapa, hapana, lakini nasema kwamba hili ni wimbi linalokuja litatuangamiza. Hili ni wimbi linalokuja litatuangamiza. Leo iwapo mwanamke na mwanamke wanaoana, kuna one aspect ya ndoa ambayo inakuwa haipo, reproduction. Reproduction can appear only when a male meets a female. Hapa inakuwa vigumu. Hapa inakuwa vigumu. Kwa wenzetu kule kunaweza kuwa na matatizo makubwa sana. And in fact, mpaka hivi tunazungumza, there are areas where a parent or parents decide to have the sex of their child ambaye anakuja. Kuna transgender operations. Wewe dume leo unakwenda kufanyia operation, unakuja kuonekana kama mwanamke, lakini mentally unabaki ni mwanaume. Au mwanamke anakwenda kufanyia operation, anaonekana kama mwanamke, amini kama mwanaume. Hii ni decadence mbaya sana, ambayo kwa kweli tu kwamba kwa sisi hapa ni watu ambao tuna mtukuza Mwenyezi Mungu, ni vitendo au matendo ambayo hayafai katika jamii yetu ya Kiafrika na hayafai katika jamii yetu hapa ya SAUT. Kama nilivyosema mwanzo, sisemi kama kwamba yapo hapa, lakini tunajiweka tu katika cautionary position kwamba hili nalo linaweza kujitokeza, hili nalo kwa kuwa siku hizi tuna handset zetu, tunaweza kufahamu natokea mambo gani sehemu fulani wakati wote ule. LGBTQ wanaweza wakaja na influence zao, na wao wanakuja kwa kuangalia sisi mahitaji yetu yakoje. Wanajua watu wana njaa ya fedha, na wale mabwana na bibi wanapokuja wanakuja na fedha kujaribu kuhakikisha kwamba wanaweza wakakuteka vipi akili yako, ukajikuta kwamba umekubali fedha zao, wanakukamata vizuri, unaanza kupokea mawazo yao na kuanza kuyatekeleza. Lazima tujihadhari na watu kama hawa. Yote haya yametoka nchi za magharibi. Tuliishi kwa muda mrefu nchi za magharibi, tumeona haya. Ubinadamu unaanza kupotea, familia zinaanza kupotea. Mwanaume anapomwoa mwanamume mwenzako, unajenga familia. Nasikia mnasemaje? Mbona kuna sauti moja tu kunasema hapana? Mnasemaje? Hapana. Mwanamke ukimwoa mwanamke mwenzako, unajenga familia. Sasa haya ni mambo ambayo sisi leo lazima tujihadhari nayo, yanakuja. Na hii miamba imekuja ndio the greenback dola. Na sisi dola, ukisikia tu jina la dola, hili linaanza kucheza, iko wapi dola? Mfukoni huko naanza kuangalia kwamba ataiwekaje mfukoni. Tamaa zetu za fedha, kila binadamu anakuwa na tamaa ya fedha, lakini tujaribu pia kuzidhibiti kwa njia moja au nyingine. Na ndio maana hivi leo tumeona tutukae na ninyi viongozi wa chuo, mna balozi wetu, kwa kueleza wenzenu kwamba tabia kama hii si sahihi, haikubaliki kisheria, lakini pia haikubaliki kimila. Ninasema kwamba mbona tunajishusha chini hata ya wanyama? Wanyama wanakwenda jinsi Mwenyezi Mungu alivyoweka. Lakini pia hizi ni tabia ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Leo tunapozungumzia juu ya Sodoma na Gomora kwa Kristo, tunajua ni kitu gani kilitokea wakati ule, matendo gani yalitokea wakati ule. Siku ile wale malaika watatu, walikuwa watatu, walipokwenda Sodoma, wakaenda kwenye mji wa Lot, wakafika pale, ile miamba ya Sodoma ikawaona, ikaanza kuwatamani Ndio akaenda kwa Lot, anambia bwana, wale wageni wako ambia watoke basi hapa nje tuwaone. Lot maskini akaenda tena sema, jamaa, mimi na mabinti wangu basi niwapeni hawa mjiridhishe. Anasema hapana, sisi tunataka wale wale. Mmoja wa wale wageni watatu akanyosha mkono akawapiga upofu ile miamba, basi Lot akawa kidogo kwenye usalama. Ni tabia hizi ambazo zilifanya Mwenyezi Mungu akauchoma ule mji au ile miji ya Sodoma na Gomora. Sisi hapa tujiweke katika upeo wa utakatifu. Mji wetu huu tunaujenga, tunajenga jiji la Mungu, basi tujihadhari katika matendo yetu, sio tukatumbukia na kufika kule. Na adhabu kwa vyovyote vile inakuja tu. Mungu akwambia tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024 nitakuja kuwachoma moto. Ana muda wake, ana pia ni muda wa kuungama. Sasa sisi tuseme NO ya herufi kubwa na bold, NO to LGBTQ. Tusikubali kuwa influence na a decadent society ya mashariki. Sikuwa na mengi ya kuzungumza, maana nafahamu tutazungumza hili, lakini ishia hapa. Asanteni sana vijana.
Katika kongamano hili, wawakilishi wa wanafunzi na wenyewe walipata nafasi ya kutoa michango yao.
Kwa kuungana na maprofesa lakini pia walezi wetu kwa walichokuwa wanakiongea juu ya kwamba ndoa ama mapenzi ya jinsia moja ni laana. Naomba ninukuu maneno ambayo aliyasema Sheikh Abeid Karume mwaka 1964 akiwepo pale katika uwanja wa Amani Zanzibar. Alisema maneno yafuatayo: vijana wangu, hususan vijana wa kiume, mnatakiwa kuwa shupavu na msirubuniwe kwa mitindo isiyofaa kimwili, kiakili. Acheni kufuata propaganda ambazo si sehemu ya maisha yenu, tamaduni zenu na silka zenu. Kwa misingi hii sasa, sisi kama Waafrika tunatakiwa kusimama pamoja na sio kukubali kila kinachotoka kutoka kwa wabepari. Mwisho wa kunukuu. Kwa mnasaba huo, naungana naye kwa kusema kwamba hizi propaganda ambazo wenzetu wanakuja nazo, tunatakiwa tuone pia kwamba je, ni sehemu ya tamaduni zetu? Je, zina impact gani kwa taifa letu? Moja. Mwisho kwa kumalizia, naomba nisome maneno ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba oaneni, mzaeni, oaneni pia mpate kuzaa ili niweze kujivunia siku ya mwisho kwa umati wangu kuwa mkubwa. Hii hoja yangu naiunganisha kwa vipi? Kwa maana ya kama tukiendelea kuwa na mapenzi ya jinsia moja, tutazaana saa ngapi? Tutakuwa wengi saa ngapi? Hizo shughuli za maendeleo tutazifanya saa ngapi? Mwisho kabisa, naomba ninukuu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliyazungumza pale uwanja wa Mkwakwani Tanga, akisema hivi kwamba taifa letu la Tanzania liko huru sasa, naomba tujivunie mila na tamaduni zetu. Na tamaduni zetu sisi kama Watanzania sio ndoa na mapenzi ya jinsia moja. Tamaduni zetu sisi kama Watanzania ni kuona kwamba mwanamke na mwanaume wanatengeneza familia na kuleta maendeleo kwenye taifa letu, na hizi ndizo tamaduni zetu.
Kama tutakuwa na kitu cha kufanya, itatusaidia sisi kujisimamia wenyewe. Ina maana kama mtu atakuja kukukuta huna kazi, upo upo tu umekaa, ni easy kukushawishi, bwana nakupa hiki, na kwa kuwa na mipango yako ya kufanya, tuseme yeah, it's my chance, it's my time kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo kitu cha msingi kama vijana, cha kwanza kabisa ni kuweka misingi mizuri ya kujisimamia kiuchumi. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, Sisi kama vijana tuna nafasi kubwa sana ya kubadilisha vijana wenzetu. Na pia kitu kingine katika maisha yetu, lifestyle yetu tunayoishi, tuna support hivi vitu na hatujui kama tuna support. Kwa mfano, kuna movie nyingi ambazo tunazitazama, lakini ukiziangalia zina support ushoga 100%. Na sisi ndio tunaangalia na tukiangalia tunaambia rafiki zetu hilo ni nzuri, kaangalie. Sometimes tunaangalia na wadogo zetu, unanielewa, ambao sasa ni taifa ambalo linakuja. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo tunaangalia zile movie ambazo zina support ushoga. Tunaangalia tunasema ni vijana, ni vijana, ni vijana.
Jamii tulionayo sasa hivi tunahitaji kuwa na mwongozo, lakini pia tunahitaji kubakia katika misingi ambayo ilikuwepo toka awali. Na mambo mawili ya kutaka kuzungumzia kuhusiana na hili jambo. Moja kabisa ni kuhusiana na ngazi au level ya kitaifa. Mpaka sasa hivi tunahitaji kuona angalau basi kuna kwepo na mwamko au na msisitizo, pamoja na kusema kwamba serikali yenyewe kupitia sheria tulizonazo bado inakataa kuwepo kwa ndoa za jinsia moja, lakini bado hatua tuliyofikia dunia kwa ujumla, bara letu la Afrika pamoja na nchi yetu ya Tanzania, tunahitaji kuona pia serikali inaweka msisitizo katika hili jambo, kwa maana ya kwamba kama ni sheria basi ziwepo zile sheria ambazo mtu akizisikia moja kwa moja ataogopa kuhusika katika ndoa za jinsia moja. Lakini jambo lingine ni kwa sisi kama binafsi na kwa jamii kwa ujumla, lazima tufikirie ni kwa nini hili jambo linakuja. Ni kwa sababu aidha ya umaskini wetu kama ambavyo wenzangu wametangulia, lakini kwa upande mwingine ni kwa sababu ya nchi zetu pia kuwa underdeveloping country. Kuna kitu gani ambacho wanakipata kutoka kwa wenzetu western countries? Kwa hicho kitu ndicho ambacho kinasababisha aidha mpaka sasa hivi baadhi ya nchi tushindwe kuwa unified kuhakikisha kwamba tumeenda na wazo moja kwamba sisi hatutaki nini ndoa za jinsia moja.
Nataka kugusia neno moja tu. Mheshimiwa Rais wetu aliyepita, kwa sasa hivi hatunaye tena, Mheshimiwa John Joseph Magufuli aligusia kitu kimoja akasema kwamba tusipende kupokea kila kitu tunacholetewa, si ndio? Kwa sababu sio kila kitu tunacholetewa ni kizuri, tunatakiwa to think twice before, unaelewa? Hivyo basi sisi kama Tanzania, sisi kama Waafrika tuna utamaduni wetu pia kama walivyo na utamaduni wao. Kwa nini tuvunje utamaduni wetu sisi kama Waafrika kwa vitu vya kuletewa? Tunatakiwa tuwe na msimamo, tuwe kitu kimoja, tuamini kile cha kwetu tulicho nacho. Mungu hajakosea, ndio maana akamuumba mwanamume na mwanamke. Naelewa? Yaani bado tunabaki pale pale tu kwamba mwanamume atasimama kama mwanamume, na bado akasema kwamba mwanamume atakuwa kichwa cha familia na mwanamke atakuwa msaidizi. Kwa hiyo tusibadilishe vitu kwa muonekano unaokuja kwa muda mfupi. Ndio hayo.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, na pili nishukuru uongozi wa Chuo cha Mtakatifu Agustino chini ya uangalizi wa makamu wa chuo Profesa Costa Maharu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kwa sababu nimepewa dakika mbili nitazitumia kama itakavyowezekana. Cha kwanza kabisa, hiki ni kikao cha familia takatifu, nimekiita hivyo. Hiki ni kikao cha familia takatifu ya Mtakatifu Agustino. Ni kwa sababu tumekaa pamoja kuyanena yale ya kumpendeza Mungu juu ya hili janga linalokuja mbele yetu. Ninaomba hivi tuvitambue kwa kila mtu aliyokaa mahali hapa kwamba hivi ni vita ambavyo vita viko katika sura mbili. Sura ya kwanza, hivi ni vita vya kimungu. Sura ya pili, hivi ni vita vya kiuchumi wa dunia. Na najua hiki kipaza sauti kinanichukua na kichukua sura kinanichukua. Haya maneno nayaongea leo, yawezekana kesho sipo. Ni hivi. Vita ya kimungu kivipi? Shetani anapambana kuangusha familia. Familia inaangushwa kutokana na hiki mnachoita nyie kwa Kiingereza, mimi ni mwanachawakita, ndoa za jinsia moja, nyie mnaita homosexuality. Mimi naomba niite ndoa za jinsia moja. Hiki profesa kimeanza muda mrefu. Kimeanzia wapi? Kwa sababu ili ujue adui yako, jua uadui umeanzia wapi. Uadui wa hili jambo umeanzia kwenye ndoa za mikataba Ulaya. Kwenye Biblia hakuna sehemu imeandikwa ndoa ya mkataba.
Ina maana ikiwepo ndoa ya mkataba, muda fulani mtaachana, hamna malezi tena katika wale watoto. Vita ikaanzia hapo, ikaenda ikaja kwenye haki sawa. Profesa, utanikubalia 50-50 ilikuwa ni maandalizi ya hili linalotokea leo. Baba, kama mnasema 50-50, kuna wakati atabeba mimba na yeye kwenda leba. Kwa walijificha kwenye hilo neno 50-50. Ikatoka hapo ikaja sasa leo ndio ushoga tunauona. Hii imeanzia kwenye shule za private, kule ndio walipowekeza sana. Hamtanielewa ila mtanielewa kesho. Kwa nini? Kwa sababu kule unasikia profesa, kisaikolojia, nina dakika mbili. Kisaikolojia, mwanaume akikaa hapa na mwanamke akakaa hapa, kuna ile joto mnavyobadilishana na kutoona kwamba mnatofautiana, mnajiona mko sawa. Kwenye familia unakuta mtoto yuko darasa la pili, ameenda boarding, anatoka kule yuko chuo kikuu, amesoma na wavulana kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Ina maana hajui hata namna ya kuinterrogate na wasichana. Tunaona vizuri huyu mtu hata akija kwenye jamii, ina maana unakuta wakati mwingine amesha kidogo, ni neno la mtaani, ameshatumika. Lakini nyinyi wazazi hamwezi kujua, na ndio maana mnaona serikali yao wanasema kwamba watoto darasa la kwanza mpaka darasa la ngapi wawe wanatokea nyumbani. Wameliona hili leo hii, wakati tayari ushoga umeshashamiri. Naomba sasa niseme hivi, kwa sababu nimepewa dakika mbili. Profesa na Profesa DVCA na meza kuu, tunawashukuru sana, lakini naomba hiki kiwe ni kikao cha kwanza na vikao viendelee. Kwa nini? Kwa sababu hili swala wao Ulaya wamelifanyia vikao muda mrefu, sisi ndo kwanza tunaanza, kwa sababu wamegundua sisi Waafrika tuna uwezo mkubwa wa kufikiria. Father pale kasema vizuri, aliwashinda darasani, sawa sawa. Kwa hiyo wao wameona tukiendelea kuzaliana hawatatuweza kiuchumi. Kwa hiyo wanaona watu waharibu isiwepo kizazi kingine, alafu hao waliopo wazazi wakina mama wako pale nyuma, hivi vidonge vya uzazi wa mpango vile vidonge, mimi nimeoa, nina ndoa, nina mwanamke, nilimwambia ukitumia kidonge unarudi kwenu Bukoba, kwa sababu vile vidonge vinaenda kuharibu ile fallopian tube. Kwa maana kwamba waulize, ni mambo ya kike. Dr. Father amesema ni mambo ya kike, wanajua wanavyopata tabu sana wanaotumia vidonge usichana, wakija kushika mimba wanapata tabu sana. Kwa hii ni mikakati, ni mpango mikakati waliupanga mapema wazungu. Tusiongee mtu, tunaongea kwa utaratibu, Mungu amependa. Hii ni vita, yani kama Nyerere alivyosema twende kupiga Uganda. Yani profesa, utangaze vita kama chuo kwamba kama shoga yuko darasani afukuzwe chuo. Yani tusilembelembe. Na waomba wazazi wangu, kama profesa umepoteza muda leo kutusikiliza, ili swala hii ni vita, naomba hichi kiwe kikao cha kwanza, ikiwezekana ingitisha na kikao kingine, yani inaonekana kwamba sauti sasa chini ya Mtakatifu Agustino, sawa, tujenge jiji la Mungu kwa hasira na uchungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuwapa hekima na busara wazazi wetu, viongozi wetu, kwa kufikiria kwa makini hili mloliona na kuja kutufikishia wanafunzi wenzenu. Tunashukuru sana. Naenda moja kwa moja kwenye point kwa kugeneralize yote haya tunayozungumzia leo, homosexuality. Sababu kubwa ya kutokea kwa haya ni vitu viwili: closed mindset tulizoziweka katika vichwa vyetu na kukaa mbali na Mungu wetu. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema kwanza kukaa mbali na Mungu. Sisi Waislamu tunaamini kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kuabudu, na kuabudu ni kufanya yale yote ambayo Mungu ametaka tuyafanye na kuyaacha mbale ambayo yote ametaka tuyaache. Leo hii mfano mzuri hiki tunachokipinga, mfano mkubwa ambao tunapaswa kuiga sisi ambao tuko hapa kama tunazungumzia hiki. Nazungumza na wanasauti kwa sababu na imani kwamba sisi kama wanasauti tunaweza kuibadilisha Afrika. Kivipi? Leo hii sisi wachache tunaopata bahati ya hii tunaweza kuwafikishia wenzetu ambao wametuzunguka na tukawapa elimu hii pia nao wakafikisha kwa wenzao, tukaisaidia Afrika. Si rahisi kukaa na kuzungumza na Afrika kwa wakati mmoja. Kwa nini nasema hivi? Leo hii tunasema tunakuwa influenced na western culture. Kwa nini? Kwa sababu tuko closed mind. Nature yetu inasemaje? Mungu Alimuumba Adamu peke yake, lakini kupitia Adamu akamtoa Eva. Hii tu ni funzo la kuonyesha kwamba licha ya Western wamesemaje, tuangalie asili yetu inasema nini. Tukiachana na hilo, Mungu huyo huyo kupitia Adamu na Eva ama Adamu na Hawa akaleta mapacha mara mbili. Kwa imani yetu ya Kiislamu tunaamini kwamba alileta mwanamke na kiume, mwanamke na kiume, mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke, alafu aka exchange tena mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume, ili mradi tuweze kuzaliana. Ili ni fundisho kubwa la Mungu, anasema sisi tuishije katika mazingira ya kibinadamu. Tukaenda kwenye closed mind. Kwa nini nasema tu closed mind? How Western culture, kwa tuliosoma history tunasema kwamba according to what allowed me, tunapozungumzia how Europe underdeveloped Africa, according kuna Eurocentric view na Afrocentric view. Eurocentric view walikuwa wanasema kwamba Africa ni stagnant, uncivilized, barbaric. Na moja ya reason yao wanasema kwamba tulikuwa tunatembea hata hatuna nguo. Niwaulizeni nyinyi ndugu zangu sasa hivi, sisi na wao nani tunatembea ambao hawana nguo? Tumevaa nguo lakini nani anatembea ambaye anaonekana kama hana nguo kati ya sisi na hao? Sasa kama sisi na wao, nani uncivilized? Ni wao. Sasa kwa nini sisi tukubali kuwa closed mind, kuwafuata watu ambao wako uncivilized? Sasa kwa kugeneralize niseme kwamba vitu viwili vikubwa, tuwe karibu na Mungu. Tukiwa karibu na Mungu tutatambua nini tunapaswa kufanya kama wanadamu. Lakini pia tukishakuwa open mind, na nashukuru Mungu chuo chetu tunapewa ofa ya kozi tatu muhimu ambazo sitegemei kama kuna chuo kingine kinapewa. Tuna social ethics, tuna religion, tuna critical thinking. Hizi zote kozi tatu tukizikusanya pamoja na tukizifanyia kazi, mimi na imani ya haya yote hatuwezi kuyadiscuss kwa sababu tutakuwa kila tunachokifanya tunakaa na kukifikiri. Leo hii usikubali kuaminishwa 6 ikawa 9. It depend na sehemu uliyokaa. Mimi nikikaa huku 6, wewe unaweza kuona 9. You have to judge as a student. You have to judge kama ni msomi. Sasa sio kila tunacholetewa tunaiga. Mfano mzuri, sisi wa Tanzania ndio tuseme ndio wavumbuzi wa Kiswahili. Lakini leo hii wa Tanzania tunaharibu lugha yetu kwa kupitia Wakenya. Nilikuwa na Badini alikuwa alalamika wanafunzi wake kwa majina naitwa. Tuna jina moja tu, kwa jina naitwa Omari. Lakini leo sisi tunaiga Wakenya kwa majina naitwa fulani. Kwa hiyo lengo la kusema hivi kwamba tuwe watu wa kureason, why? Kwa nini hiki? Kwa nini hivi? Kwa sababu tukishakuwa creative mind, tukiwa na critical mindset kwa kila mwanadamu, mimi sina imani kwamba hiki chote hiki tunaweza kukidiscuss kwa wakati huu. Ila kama sisi wanafunzi tubadilike, tusiishie katika kukariri kwa ajili ya darasani, tukavi-apply katika maisha yetu ya uhalisia haya tunayofundishwa hapa. Chingine niseme ama niombe, kama alivyosema ndugu yangu pale mchungaji, napenda kumuita baba mchungaji, kwamba tusubiri kesho tuone, tutoe akili kwamba tusubiri kesho. Sisi hapa tukaibadilisha hiyo kesho isionekane hicho ambacho tunasema tusubiri kesho.
Katika kuhitimisha kongamano hilo, Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu akaweka nukta katika kongamano hili huku akiweka msimamo thabiti wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania.
Tulipewa agizo, enendeni mkazae mwijaze dunia. Hili ni agizo. Leo ulimwengu una watu bilioni 8 na ushe, lakini kuna binadamu ambao kuna wasiwasi kwamba mbona resources zetu zinapungua, watu wanakuwa wengi, tujaribu jinsi ya kuweza kuwapunguza. Tupunguze idadi ya bilioni 3, wakiwa watano, nadhani resources zetu zinaweza kuwa manage kwa support. Hili lipo na wenzetu wanalipanga. Tunapanga hii ni watu wa magharibi, tukifahamu waziwazi kwamba wao hata rate ya birth rate imepungua sana. Kuna nchi ambazo zina 0.10 ndio birth rate yao. Tunaokataa ushoga, sasa tunasema hapana kwa ushoga, hapana kwa ushoga. Nimefurahi
Na mimi namuita baba mchungaji, amekuja na mawazo mazuri tu kama ya kwenu mliotoa, na nimefurahi kwamba tumesimama kwenye platform moja. Mimi nadhani kwa kuwa hili ni tatizo ambalo haliji kwa wakati mmoja likatoka, ni consistent, mawaves yatakuwa yanakuja tu kujaribu kuturubuni sisi tukubaliana na tabia mbovu kama hii. Nasema tutaendelea kukutana, tutaendelea kukaa hapa na kulizungumza na kutafuta mbinu gani tunaweza tukalikabili na kulidhibiti tatizo hili. Mimi kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, naondoka hapa nikiwa na furaha tele na hakika kwamba hata wenzangu hapo watakuwa wamefurahi. Basi nichukua wakati huo kwa kweli kufunga mjadala wetu wa leo. Mwenyezi Mungu awe nanyi, awaongoze katika shughuli zenu na katika kikao kitakachokuja.
Hayo ndio yaliyojiri katika kongamano lilomkutanisha Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu na wawakilishi wa wanafunzi kutoka katika idara mbalimbali pamoja na serikali ya wanafunzi SAUTSO. Nilikuletea simulizi hii, naitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Karibu SAUT, tulijenge jiji la Mungu.